Mtazamaji wa Komba TV, karibu. Ni siku nyingine tunakutana hapa, tunapeana taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii leo nimekuletea tetesi za usajili. Tunatambua kwamba dirisha la usajili tayari limeshafunguliwa, limefunguliwa Disemba 16 na litafungwa Januari 15. Ni sehemu pekee tu hapa ambapo unapata taarifa mbalimbali za kimichezo, tetesi mbalimbali za soka. Tunafahamu kwamba mpira bila tetesi hauwezi kwenda. Leo ninakuletea tetesi ya kuhusu mchezaji wengi wanamfahamu kama Konde Boy Luis Jose Miquissone, mchezaji huyu ambaye alicheza kwenye klabu ya Simba kwa mafanikio makubwa akitoka kwenye klabu ya Plateau ya pale nchini Msumbiji. Wengi wanamkumbuka Konde Boy maana alifanya makubwa ndani ya uzi wa wekundu wa Msimbazi mpaka akaonekana na klabu ya Al Hilal ya pale nchini Misri. Tunafahamu kwamba Luis Jose Miquissone aliwatumikia Waarabu hao baada ya kufanya vizuri ndani ya klabu ya Simba kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ligi kuu Tanzania bara. Wengi walimuona huko na akapata nafasi ya kwenda kuwatumikia mabingwa hao mara nyingi zaidi ya ligi mabingwa barani Afrika pamoja na mabingwa wa ligi kuu pale nchini Misri. Leo hii nakuletea taarifa inasema kwamba Yanga wapo tayari kutoa mshahara wa zaidi ya milioni 45 za Kitanzania kwa Luis Jose Miquissone. Awali Luis alikubali kushusha mshahara wake aliokuwa akilipwa na Al Hilal, na inaelezwa Simba walipeleka ofa, lakini ghafla Yanga wameingilia kwenye mbio za kumtaka kiungo huyo matata. Taarifa zinasema hivyo kwamba Luis Jose Miquissone tayari ameshapunguza mshahara wake mpaka milioni 45. Awali alikuwa analipwa fedha za Kitanzania milioni 80 fedha za Kitanzania. Mchezaji huyo raia wa Msumbiji tayari ameshapunguza mshahara wake na Yanga wanaongoza kwenye mbio za kumhitaji mchezaji huyo. Wengi wanamkumbuka kwa mabao yake maridadi ambayo aliwafunga akiwa na uzi wa wekundu wa Msimbazi mpaka mabingwa hawa wa pale nchini Misri wakaweza kumuona. Taarifa zinasema hivyo. Ni kukumbushe mtazamaji wa Komba TV, Luis Jose Miquissone alipata nafasi ya kuja kucheza ligi kuu Tanzania bara akiwa amevaa uzi wa wekundu wa Msimbazi. Ni mara baada ya kufunga goli lake matata ambalo ile goli lilisababisha Simba wakaondolewa kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Na mchezo huu ulichezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa mara baada ya kutoka sare ya kutokufungana kule nchini Msumbiji. Wakaja Tanzania dakika za mapema, Luis Jose Miquissone akaweza kufunga goli. Dakika za mwisho Erasto Edward Nyoni, mchezaji huyo wa Simba akaweza kusawazisha kwa mkwaju wa penalty. Kwa hali hiyo ikafanya aggregate isome 1-1 na goli faida ya goli la ugenini likawapa nafasi klabu ya Plateau United. Ndiko alikotoka huko. Dirisha lilofuata la usajili, dirisha dogo, Luis Jose Miquissone, mabosi wa Simba wakiongozwa na Mohamed Dewji wakaweza kumchukua kutoka kwenye klabu hiyo. Hapo ndipo safari yake ya kutoka nchini mwao kuja Tanzania ilipoanzia hapo. Na tukiachana na taarifa hiyo ambayo inamuhusu Luis Jose Miquissone, mtazamaji wetu, utudondoshee komenti yako, tuambie kweli mnamhitaji kumuona Luis Jose Miquissone akiwa anawatumikia enyi mashabiki wa Simba, mtuambie mko tayari kumshuhudia Luis Jose Miquissone akiweza kuvaa uzi wa kijani na njano akitumikia pale kwenye mitaa ya Jangwani? Mko tayari kushuhudia hilo? Basi tudondosha komenti yako hapo. Na we mtazamaji mpenzi wa Yanga, tuambie mko tayari kumpokea chinga huyu Konde Boy kutokea pale nchini Msumbiji kuwatumikia? Basi sehemu pekee pa kudondosha komenti yako ni hapa hapa ndani ya Komba TV. Tukiachana na taarifa hiyo ambayo inamuhusu Luis Jose Miquissone, kuna taarifa nyingine inamuhusu kiungo mshambuliaji pamoja na winga wa klabu ya Yanga Yacouba Songne. Taarifa hizo zinasema atakuwa sehemu ya kikosi cha Yanga kitakachoenda kucheza Zanzibar kushiriki michuano ya Mapinduzi Cup. Yacouba anapewa nafasi hiyo ili kumwandaa kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Wengi wanamkumbuka Yacouba Songne alipata majeraha akiwa anakutumikia Yanga na akawa amesalia Yanga huku anaendelea kuuguzwa. Hivi sasa video zinaonyesha nyingi kwenye mitandao ya kijamii kwamba Yacouba Songne tayari afya yake imerudi, na taarifa kutoka ndani ya klabu ya Yanga ni kama nilivyokujuza, anaelekea Mapinduzi Cup na atakuwa kwenye kikosi, sehemu ya kikosi cha Mapinduzi Cup kitakachoshiriki kule visiwani Zanzibar. Yacouba Songne anapewa nafasi hiyo ili kurudisha kiwango chake kama atasalia ndani ya klabu ya Yanga, maana tayari Yanga wana wachezaji 12 wa kigeni ili aweze kuwatumikia Yanga na mchezaji mwingine aweze kukatwa. Na taarifa zinasema kwamba mchezaji ambaye anaondolewa kwenye kikosini hapo ni Tuisila Kisinda, mchezaji ambaye alifanya vizuri akiwa na Yanga, baadaye akachukuliwa akaenda kuwatumikia mabingwa wengine kule nchini Morocco, nikiwazungumzia AFC Berkane na baadaye akarudi tena Tanzania. Mpaka hivi sasa kiwango chake hakijawaridhisha wengi, ila bado akiwa na matumaini nayo. Hizo ndo taarifa ambazo nimekuletea kwa siku ya leo, mtazamaji wetu mpenzi wa Komba TV. Taarifa hizo zinazohusu klabu ya Yanga, taarifa ambazo zinahusu tetesi za usajili tumekuletea. Na kumbuka taarifa hizi tumepewa udhamini mkubwa na Fixed, au ni watengenezaji warekebishaji wa simu. Kama simu yako ina matatizo, imevunjika protector, imevunjika kioo, simu yako ina matatizo ya mic, simu yako imeingiliwa na maji, basi hawa Fixed ndio watu pekee ambao wanaweza kukutengenezea simu yako. Wako Makumbusho Complex, ghorofa ya kwanza kwenye chumba namba 17, au unaweza kuwapigia simu kwa namba ambazo zinaonekana kwenye simu yako. Namba hizo unaweza ukawapigia na wanakufuata door to door, yani mlango kwa mlango, wanagonga na wanakutengenezea simu yako. Hawa ni watu pekee ambao wamepitishwa na serikali yetu kwa ajili ya matengenezo ya simu. Basi endelea kusalia hapa hapa ndani ya Komba TV. Kikubwa subscribe, like, comment na kushare ili kwanza kupata taarifa zetu zote za kimichezo. Habari zote za kimichezo zinapatikana hapa ndani ya Komba TV. Endelea kusalia nasi.